Kunako medani za kimichezo, timu mbalimbali pia za Afrika zimekuwa zikishiriki michuano ya kuwania kufuzu AFCON 2025 huko nchini Morocco. Katika kundi G michezo mbalimbali ambayo imechezwa usiku wa leo ni pamoja na ule mchezo wa timu ya taifa ya Zambia dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast, mchezo ambao umetamatika kwa Zambia kushinda bao 1-0. Habari kamili inasema kwamba timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo imefuzu kwenda AFCON 2025 baada ya kuwalaza mabingwa watetezi Ivory Coast kwenye mchezo wa raundi ya tano wa kufuzu michuano hiyo itakayofanyika nchini Morocco. Bao pekee la Kennedy Musonda, mshambuliaji kutoka klabu ya Yanga, limewapeleka Chipolopolo kileleni mwa kundi G wakifikisha pointi 10 baada ya mechi tano, huku Ivory Coast wakiporomoka mpaka nafasi ya pili wakiwa na alama 9. Sierra Leone wanakamata nafasi ya tatu wakiwa na pointi 5, huku timu ya taifa ya Chad wakiburuza mkia wakiwa na pointi 3 pekee, kwa maana ya kwamba katika zile mechi tano ambazo wamecheza wamebahatika kuondoka na alama 3 pekee katika michuano hii ya kufuzu AFCON 2025 huko nchini Morocco. Sasa habari kubwa ni kuhusiana na performance ya leo ya Kennedy Musonda. Mashabiki mbalimbali wa soka hapa nchini kwetu Tanzania kunako mitandao ya kijamii wameonekana kumzonga sana Kennedy Musonda, lakini wengi wao wakimpongeza kwa hichi ambacho amekifanya, lakini wakiamini kwamba kwa huku Tanzania pengine uchawi unaweza ukawa umehusika kwa namna moja ama nyingine kuzuia ile performance ya Kennedy Musonda ukilinganisha na ambavyo anakuwa akifanya vizuri akiwa na timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Nitakusomea maoni ya wadau ambao wamekuja kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba kwa namna gani wanafikiria kuhusiana na kiwango cha Musonda anapokuwa katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi Yanga. Huyu hapa anaitwa Jennifer Uroki. Amesema Musonda akiwa timu ya taifa ni Haaland mtupu, ila akiwa huku Bongo da washampiga misumari mtoto wa watu, uchawi upo kweli. Mwingine amekuja ameandika Musonda ni mchezaji wa mechi kubwa. Mwingine amekuja ameandika huku Tanzania wamemroga wachawi, kila akicheza akitaka kufunga anaona goli liko hewani. Mwingine ameandika da Musonda huku hawampi nafasi ya kutosha bana. Mwingine ameandika kiukweli msimu huu Yanga hakuna aliyefanya vizuri kivile. Mwingine ameandika mbona huku atupii lakini da ila Bongo. Mwingine ameandika Musonda acha kumvuruga kocha wetu mpya bana, wewe haujui. Huyu jamaa haamini kabisa katika kiwango cha Musonda, ndio maana amekuja kuandika hivi. Mwingine amesema kwamba Musonda anatuchanganya, mbona kimataifa yupo vizuri ila club level hafanyi vizuri sana. Shida huku pombe nyingi ndio maana hafungi. Musonda yeye timu ya taifa lakini Yanga ah. Hawa ni baadhi ya wadau wa soka ambao wametoa maoni yao kunako mitandao ya kijamii. Pengine wewe maoni yako ni nini kuhusiana na ushindi wa Zambia Chipolopolo, lakini goli pekee ambalo amelifunga mshambuliaji wa klabu ya Yanga Kennedy Musonda, mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia ambaye amescore goli dhidi ya Ivory Coast, mabingwa watetezi wa AFCON 2023 2024. Nione maoni yako kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasta na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Kwa heri.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.